Hapo hapo mimi najua tuna mengi sana kuzungumza na nadhani hii inaweza kuwa ni fursa kubwa sana. Tunaona the way ambavyo labels zinavyo participate katika masuala ya burudani, tunaona the way ambavyo WCB, wewe mwenyewe unaeleza kwamba WCB ni miongoni mwa lebo bora sana. Wewe unafuatilia ukisifia sana hilo. Mbosso ameondoka na ameondoka kwa amani kwa mujibu wa maelezo ya watu kadhaa ambao ni watu wa karibu wa pale. Lakini pia jana tumeona video inayo trend kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha msanii Macvoice. Nakumbuka wakati Next Level inazinduliwa pale Mbezi, tulienda na mimi nilikuwa kama cameraman hiyo siku, nilikuwa ndo mtangazaji, na tukaeleza mambo mengi sana pale, kwa sababu Diamond aliweza kushiriki mpaka pabandikwa picha, Rayvanny anapita akieleza alivyoanza mpaka alivyofikia pale, na huyo huyo Macvoice pia alikuwepo. Sasa hivi Macvoice anaonekana akifanya show kwenye mabanda, yani tuseme zile wanaita chaka tu chaka, na comment zimekuwa nyingi sana. Sasa mimi nilikuwa nataka tu utuelezee kwa ufupi juu ya swala hili, unaona nini na kwa nini inakuwa hivi? Na mimi najua kina Mzava, kina nani wale ni watu wako karibu, mnafahamiana sana. Hebu tupe elimu katika hili, nini kifanyike angalau kukomboa, maana inaonekana kama kuna sitofahamu inaendelea, labda za brand inashuka au ni nini?
Hamna. Mimi nilivyoona video ya Macvoice wala hata sikushangaa. Kwa sababu mziki wetu wa Tanzania, wasanii wote kuwafuata wakubwa, wote wamefanya show za chaka chaka. Wote, Diamond, Alikiba, hata Alikiba alishawahi kusema alienda Manyara, Timbulo aliwahi kutumia jina lake. Ilikuwa ni chaka chaka hizo. Wasanii wote ndio wametengeneza pesa kupitia show za chaka chaka. Mashabiki wanachoshangaa ni nini? Hiyo ni swala la kwanza. Kwa mimi nilivyoona show ya Macvoice anafanya chaka chaka, mimi nikashukia but it's normal, lakini nikajiuliza, je, lebo wanajua? Je, lebo wamemruhusu? Na mbona hatumuoni sana? Lakini baadaye nikaona interview ya Mzava ambaye ni cameraman wa Rayvanny, lakini pia ni director. Sasa hivi ni ana kampuni yao ya director ambayo iko chini ya Next Level. Tuwe maana yake iko chini ya Rayvanny. So ni mtu wa karibu sana wa Rayvanny. Nikaona interview yake ndo nikapata majibu kama okay. Yeah. So mimi niliona issue ya kawaida, lakini interview ya Mzava ndio ikanishtua. Mzava ameongea, amenyosha maelezo sana. Na mimi kwa sababu najua Mzava ni mtu wa karibu wa Rayvanny, maana yake hiyo ni kauli ya moja kwa moja ya Rayvanny. Ushanielewa? Mwanzoni mimi nilikuwa napata ukakasi sana hata wa kuongea kuhusu Macvoice. Lakini baada ya kuona ile interview ndo nikapata majibu. Kwanza ndio maana mimi huwaga naisifu lebo ya WCB, watu wanaona mimi kama nakosea. Sio nakosea. Wale wako professional bro. Wale walikuwa na lengo la kusaidia wasanii. Wale walikuwa na lengo hata wao sio tu kusaidia wasanii, wao pia wafanye biashara, watengeneze pesa kupitia vijana, lakini pia vijana watengeneze maisha. Leo hii tuna ushahidi wa wasanii ambao walitengeneza maisha kupitia lebo ya WCB. Harmonize, Rayvanny mwenyewe yupo, Mbosso tunamzungumzia leo. Sio anajiweza. Ushanielewa? So tuna mfano wa wasanii waliotengeneza maisha kupitia WCB na WCB wametengeneza pesa kupitia wao. Kwa ni win-win situation. Na kusaidia na kuwa mkubwa na mimi natengeneza pesa kupitia wewe. So hiyo ndio biashara ilivyo. So wale wako professional. Sasa nilizungumza kwenye Rock Up juzi nikasema lebo nyingi zilianzishwa kwa ajili ya kucompete na Diamond na sio kusaidia wasanii na sio kufanya biashara. Zilianzisha, yani wasanii wengi walianzisha lebo kwa ajili ya kushindana na Diamond na kwa ajili ya kunyong'onyesha kile alichokianzisha Diamond. Kwa sababu wasanii wanatakaga mfulani kifanya kitu naona kwa nini afanye peke yake? Kwa nini nani? Unajua? So watu wengi wasanii wengi walianzisha lebo ni kucompete na Diamond tu. Na ndio maana Mungu pia anaumbua hapa. Wameshindwa kusimamia lebo. Leo hii nikikuuliza hata wewe tu unanitazama. Yaani anahitaji hata mimi kuongea. Lebo gani iko professional? Wasanii wanatambulishwa kwa mfumo. Wakati Diamond anampa adhabu Harmonize kwa kwenda kufanya show taifa bila ruhusa ya WCB, watu wakamtukana sana Diamond. Wakati Diamond anampa Harmonize adhabu akamlipisha faini, anaenda kukutana na Burna Boy Uganda, watu wakamtukana sana Diamond na lebo yake kwamba we Diamond unaonea sana vijana, kwenda kukutana na Burna Boy si issue ya kawaida. Msanii anaenda kuperform taifa, jambo la kawaida. Huwezi kwenda kwenye ofisi ya watu usifuate sheria za ofisi, usifuate misingi. Hiyo misingi ndio inawafanya hawa kina Harmonize wanakuwa wakubwa. Ushanielewa? Sasa vuta picha, Mzava anaeleza wana miezi 8 hawajui Divoice, nani Macvoice yuko wapi. Hiyo ni pointi ya kwanza. Usimamizi mbovu. Moja. Mbili, anasema yeye amepanga nyumba akampa Macvoice chumba kimoja. Tena akaondoka kacha mpaka nguo zake. Inakupa picha gani? Kwamba hivi lebo ya Next Level hata wao hawana uwezo wa kumpangishia msanii nyumba. Yaani mpaka msanii anakaa kwenye nyumba ya kameramani. Unajua msanii anapoambiwa anakusaini kwenye lebo anakuwa na mentality gani? Yeye huaga wana reflect maisha ya wasanii wa WCB. Ushaelewa? Ukienda WCB unapewa nyumba, unapewa gari, yaani wanakubrand, unakuwa mkubwa. So msanii akiambiwa anakupeleka kwenye lebo, huwa wana reflect maisha yale wasanii wa WCB wanavyoishi.
Unaelewa? So hata Macvoice wakati anaishi Next Level, najua kabisa alikuwa ana reflect vitu vya WCB kwamba na mimi nitapewa nyumba, nitapewa gari, nitapewa nini. Sasa msanii kafika. Kwanza, advertise ya kwanza, anakaa kwenye nyumba ya cameraman, tena kapewa chumba kimoja. Maanake msanii hana nyumba, hajapangiwa nyumba, hajapewa usalama, hata usafiri. No, mara wa usafiri jambo la kawaida sana. Lakini unamhakikishaje msanii, unawekeza nini kwa msanii aishi maisha ambayo wewe unataka kuwekeza pesa yako? Kwa kwanza Mzava bila kujua ameivua nguo WCB. Na mimi sijui kama hii ni kauli ya Rayvanny kamruhusu au Mzava kaamua kuropoka tu.
Hapo ameivua nguo Next Level au ameivua nguo WCB?
Next Level. Sijasema Next Level, maana yake ni kwamba hawana uwezo wa kusimamia msanii. Hawana uwezo hata kumpangia msanii nyumba. Hawana uwezo hata wa kusimamia. Alafu huyu msanii kakabidhiwa na wazazi wake. Akipata tatizo maana yake anayejua ni Rayvanny, mhusika ni Rayvanny moja kwa moja. So ukiwa lebo ambayo ni professional, na hapa ndo tunaingiza WCB. Huwezi kwenda kuropoka ovyo hivyo na wewe sio msemaji, wewe sio CEO, wewe nani? Mzava ni kameramani. Hiyo power ya kuropoka hivyo unaitoa wapi? Bila kujua unaharibu brand ya Next Level. Leo hii ukimwambia msanii asainiwe na Next Level, nani atakubali? Kama kaona okay, kumbe wasanii wenyewe wanaishi maisha ya ajabu hivi. Ushaelewa? So hiyo ndio kitu mimi kimenishangaza kuhusu Macvoice. Yaani Rayvanny hajui miezi 8, alafu Mzava anasema Rayvanny kamblock. Mtangazaji Msafi Rich anamuuliza, sasa Rayvanny atamwblock lini? Maana yake ni kwamba Rayvanny kafanya nini? Kamblock msanii wake. So maisha gani msanii anaishi, bosi kamblock. Mzava hajui kama Macvoice kavunja mkataba au yuko kwenye mkataba, hajui. Ushaelewa? Maana yake ni kwamba bado msanii wa Next Level. So hiyo ni aibu ya hali ya juu ambayo hairuhusiwi na haitakiwi kwenye biashara. Yeye Mzava bila kujua anaharibu brand ya watu. Yeye anaropoka tu. Kuna vitu vingine sema bwana, hivi vitu tuongelea Rayvanny. Mimi siwezi kuhusika. Kwa nini wewe unaongea vitu vya ndani vya lebo? Maana yake ni kwamba umeivua nguo, umeiacha wazi. Sisi tunajua kila kitu sasa kwenye Next Level. Msanii akienda pale hapangiwi nyumba, anaishi chumba kimoja. Sasa msanii, hata mimi niko upande wa Macvoice. Kama naambiwa naahidiwa vitu vingi, naenda kupangishiwa tena nakaa kwenye chumba cha kameramani, chumba kimoja. Bro, mimi nilikuwa na matarajio makubwa kama msanii. Nakuja kukaa kwenye chumba cha kameramani tena chumba kimoja. Nafanya nini hapo? Halafu wao wanachokosea, huyu ni bado brand yao. Unapoendelea kumdhalilisha, hawamdhalilishi tu Macvoice, wanadhalilisha brand. Huwezi kusema msanii eti anapenda maji mama, kachukuliwa na wanawake. Sasa bro, sasa nyinyi mmeshindwa kuweka misingi ambayo inamcontrol msanii. Ndio maana nimetolea mfano wa Harmonize kupigwa faini na Diamond, wakaenda kwa Burna Boy na ya taifa. Huwezi kutoka bila ruhusa ya ofisi. Umeshaelewa? So hiyo ndio take yangu kuhusu issue ya Macvoice. Kosa la Next Level.
Okay.
Yes.
Kosa na Next Level. Umeeleza kwamba WCB ni miongoni mwa lebo bora sana na umesema kwamba wewe unaipa maximum 100%. Tunaona Angela alikuwa yupo kwenye lebo ya Harmonize Konde Gang na ameondoka sasa hivi, lakini pia tunajua kuna siku alishakukabidhiwa gari na Zuchu kama zawadi. Sasa hivi kuna mitandao naona kwamba ile gari sasa ameiuza, mara anataka kuiuza kwa sababu ya matibabu yake ya mguu na vitu kama hivyo. Labda hii issue unaiweka vipi?
Mimi akikweli, yani issue ya Angela, mimi sasa shida ni moja. Kwa mfano issue kama hizo za Angela sio kwa gari, nitazungumza nini? Anisemeje? Asiuze au auze? I don't know, yani mimi ndio maana mimi nimeamua kuwa mchambuzi wa muziki. Nazungumzia vitu ambavyo kama naongea kwenye upande wa data. Sasa hii Angela na kwamba anataka kuuza, I'm not sure. Sina uhakika na mimi ndio nimesikia kwako. So hapa nashindwa hata kutia comment gani. Ila mimi ninachoshauri na yani sio ni shauri. Ninavyofahamu zawadi ya gazi uzu, lakini kama una matatizo utashindwa. So ana matatizo na ameeleza juzi anaumwa anafanya nini? Kama watu wanashindwa kumsaidia na akapewa gari. Gari la nini kama unaumwa? Yaani gari lina faida gani mimi naumwa? So mimi siwezi kumshangaa Angela. Yaani mimi nimeumwa, mguu unauma, sina dawa, alafu namiliki gari ya milioni 20. Au labda matibabu yangu ni milioni 7, alafu na gari la milioni 20. Akili ni ipi? Nauza gari nitibiwe. Nikishapona gari nitakuja kununua gari. Tutamweleza Zuchu bwana, na matatizo naumwa, umenipa gari lakini nimeshindwa. Nitashindwa kuendesha gari, nitashindwa kulihudumia. Bora niuze mtu aendeshe mwingine, mimi nipate pesa nikatibiwe. Simple. So mimi sishangai Angela kuuza gari. Maana vya kawaida.
So ni kwamba tunakwenda kumaliza sasa mahojiano yetu kwa sababu tumeongea sana muda mrefu. Labda kwa sababu umehudumu sana katika kuhubiri masuala ya uchambuzi huu wa burudani, labda sasa sekta nzima ya tasnia hii ya burudani kuanzia BASATA, watu wote ambao wanajihusisha na masuala ya burudani, una nini cha kuwaambia? Yaani rai yako ni ipi?
Ano mimi
Angalau kutengeneza basi, kwa sababu lengo la kuzungumza hivi angalau basi kuna namna kwamba kuna marekebisho yatakuwa fanyike kwa maisha ya wasanii.
yani mimi nikwambia kitu moja.
Sasa tunatengeneza vipi?
Mimi nakwambia kitu moja. Just professional. Zingatia kwenye professionalism. Yaani professionalism ni kama kuchanganya maji na mafuta. Umeshanielewa? Yaani professionalism ni kama kuchanganya.
Maji na mafuta. Professionalism inatenga vitu vyote. Yaani professionalism inanyosha kwenye msingi. Italeta watu sahihi wanasheria, italeta watu sahihi makameramani, italeta watu sahihi management, italeta watu sahihi viongozi ambao wataongoza tasnia, italeta watu sahihi katika kila eneo. So wakati watu wanaanzisha mfumo wa ajira duniani, waliandaa hizi vitu kusomea. Kwamba wewe ni kameramani, somea kameramani. Huwezi kuwa mwalimu ukaja kuwa kameramani. Never. Somea kitu ambacho nakiweza. So walikuwa na maana yake. Huwezi kuwa wewe umesoma udaktari unataka unafanya kazi ya sheria. Utajuaje sheria? So mimi ninachoshauri kitu moja, tuzingatie professionalism. Tutaajiri wasemaji ambao wako sahihi, tutakuwa na wanasheria, tutakuwa na watu ambao wanasimamia vitu. Kwa hata mimi kitu ambacho naasa, tuzingatie professionalism. Professionalism itaondoa kufanya kazi kishikaji, kufanya kazi na ndugu. Ushaelewa? Kama ndugu ana professional jambo fulani, huwezi kumwajiri. Ushaelewa? Na ndio mistake ambayo wasanii wengi wanafanya. Wanafanya kazi na washikaji, ndugu ndugu, ndio kitu ambacho wengi wanashindwa kutoboa. Wewe nikikuuliza mfano ukiangalia kwenye management, Harmonize nimeona anajisia mara nyingi. Anatembea na Chopola, sema mdogo wake. Ushaelewa? Na yuko naye close. Diamond, Alikiba the same, unaona uko close na ndugu zake na nini. Even Diamond, lakini huwezi kuona watu ambao wako kwenye top management. Diamond kamweka Ricardo Momo au Santos au Esma. Siongei kwamba wale wengine wanaweka. No, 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 no. Natolea tu mfano. Sawa, hata Alikiba sijaona ana management, ana Aidan, sio ndugu yake. Ndugu zake Alikiba wengine wana sanii na nini na nini. So natolea jambo mfano, tutaacha kufanya kazi kiushikaji, tutaacha kufanya kazi kiundugu. Umeshanielewa? So tuzingatie professionalism. Hiyo ndio advice yangu.
Okay. Kwa kumalizia tu, Kajala alikupa zawadi. Kwa nini alikupa zawadi? Na ilikuwaje kwaje?
Zawadi ya nini?
Tumesikia kwamba kuna siku Kajala ashakuita kukuambia bana, nashukuru sana kwa unachokifanya, napongeza sana. Kwa nini unaamini alikupa vile? Kuna nini hapo?
Kajala. Ah, zawadi ali sasa si za okay, Kajala mimi nilikutana naye, tulikuwa kutoka kwa Mac Juice. Tulikuwa kwa Mac Juice pale. Akaniona, akanambia mimi napenda unavyofanya.
Okay.
Napenda unavyofanya. I think si nilizungumzia issue yake yeye na Harmonize ile ya magari. Ilikuwa ni Harmonize kumnyang'anya mtu gari. Ushanielewa? Alikumnunulia gari, baada ya kuachana akamnyang'anya. So mimi nilitoa comment yangu. Nikasema inaonyesha udhaifu kwa mwanaume, huwezi kumnunulia mwanamke simu eti umeachana umemnyang'anya simu. Vya nini? Ushanielewa? So muda ambao umekaa nao tayari mmeenjoy, inatosha hata hiyo kuwa zawadi kwake. So mimi nilizungumza vile, mimi nilizungumzia kwenye upande wa gari tu kwamba zawadi ambayo Harmonize alimnunulia Kajala asingetakiwa kumnyang'anya, angetakiwa kuachana naye tu. Kwani ikapata hasara vitu vingapi? Ushanielewa? Kahonga kwa wanawake wangapi? Sasa umempa mtu gari mpaka jina lake. Tena si mara amemnyang'anya, mara vurugu kukamatana kuni. So mimi nilizungumza, nilisema Harmonize hapa kwenye kumnyang'anya Kajala gari alikosea. So I think labda alifurahi kuhusiana na hicho. So haikuwa ni issue kubwa sana. Mimi hivyo tu.
Okay. Na hapo awali umetueleza kwamba ulivyoenda kwenye tuzo za Trace kule Zanzibar mlikaa na Harmonize mkawa mnazungumza, lakini pia umeeleza kwamba Harmonize ni miongoni mwa watu ambao unakaa naye karibu, mnashauriana na vitu kama hivyo.
Yeah.
Sasa unaweza vipi kumanage kati ya Kajala na Harmonize? Yaani unaishi nao vipi?
Sasa unajua, ngoja nikwambie kitu moja. Yaani mimi niko kweli. Hata Harmonize mwenyewe anajua kwa sometimes, yani kuna vitu namwambia ni ukweli. So hawezi kumind. Sasa kwa nini mind? Na mimi naweza nikamwambia msanii hapo bwana, ili hapo unakosea. Nishawaambia wengi tu. Tuko nao tumekaa hivi, mwambie bro, ili tuweze kuendelea fanya moja mbili tatu, hii mbona unafanya sio sawa? Wengi. So hata Harmonize anajua kabisa, hivi ni vitu vya kazi. Na mimi najua kasha kosolewa tena na timu yake watu kibao. So mimi ananimind kwa sababu gani? Hawezi kunimind bwana.
Wao akikaa anasemaje sasa?
Ano, tunaongea vitu vingine na wala hatujui kuzungumzia mambo ya vipindi kabisa. Yaani unakuta labda bwana tunazungumzia, hapa nataka nifanye collab, labda tunasikiliza ngoma fulani nataka kuitoa, hivyo tu. Na wala hatujui kuingizia mambo ya vipindi, sio ulifanya nini, ongea fulani, hajawahi kuulizia. Yes, tunaongea tu bwana ameachia ngoma tu, tunapiga story tu na washikaji wengine pale, imeisha. Wala sio issue, ni kesi sana.
Tunashukuru sana.
Haina noma ndugu yangu, pamoja sana.
Poa poa. Utisha sana. Okay, ilikuwa ni exclusive na Pablo Tomado Escobar, nyuma kamera ni Mbanga TZ Neto Bongo5 TV, mimi ni Abra 255. Shout out.